Familia ya Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtoyere kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Nakumbuka siku ya jana tukuletea taarifa kuhusiana na watu wanne ambao wakiwemo watoto watatu na dereva bodaboda waliofariki dunia papo kwa hapo mjini Iringa baada ya bodaboda aliyobeba watoto hao kugongana na lori la mizigo aina ya 4 mali kampuni ya Trans Africans, ambayo wakizungumza na Mwananchi walizungumzia kuhusiana na namna ambavyo ajali hiyo iliweza kutokea, huku uzembe ukionekana ni kwamba ni kwa upande wa dereva bodaboda ambaye yeye alikuwa ameweza kuovertake. Baada ya kuovertake akashindwa kuweza kumudu kwa sababu alikuwa ameovertake vibaya. Sasa baada ya taarifa hizo kuweza kutokea na kusambaa zaidi kupitia kwenye mitandao ya kijamii, huku asilimia kubwa ya walio wengi wakiwa wanajaji kuona ni kwa namna gani hiyo ajali iliweza kutokea. Sasa basi, baada ya hayo yote kuweza kutokea na asilimia kubwa ya walio wengi kuweza kujaji hicho ambacho kilikuwa kinaendelea, sasa kupitia hayo na ajali hizo, baada ya miili hiyo yote kuweza kuhifadhiwa katika hospitali ya pale mjini Iringa. Sasa taarifa ambazo zilizopo muda huu ni kwamba miili ya watoto wanne wakiwemo watoto watatu waliofariki kwenye ajali ya bodaboda imezikwa katika makaburi ya Kaliole mjini Iringa, huku waombolezaji wakigubikwa na huzuni wakati wa maziko hayo. Kwa mujibu wa maelezo ya ndugu wa marehemu Ramadhani Saidi, amesema watoto wawili na dereva bodaboda ni familia moja na mtoto mwingine ni wa jirani. Msiba huo uligubikwa na simanzi kwa ndugu jamaa na marafiki waliojitokeza kuwahifadhi wapendwa wao, ambao wamesema hilo limekuwa pigo kubwa kwa wanafamilia na jamii kwa ujumla kuondokewa na wapendwa wao kwa wakati mmoja. Hata hivyo, watoto hao na dereva bodaboda walifariki dunia papo hapo mjini Iringa Juni 28, 2024 baada ya bodaboda waliobeba watoto hao kugongwa na lori la mizigo aina ya 4 mali ya kampuni ya Trans Africans. Akizungumza baada ya kuwahifadhi wapendwa hao, msemaji wa familia Ramadhani Saidi amesema watoto hao ni wajukuu zake na alipata taarifa akiwa shambani akarudi na kukuta watoto hao wameshafariki. Mkubwa aliyekuwa anaendesha pikipiki ni mjomba wangu na hawa wawili wadogo walitoka Ipogoro kwenda mjini kwa mama yao, na kila Ijumaa ilikuwa ni lazima waende kwa mama yao. Huyu mtoto mwingine ni wa jirani yetu na amekuwa pamoja kila wakati. Huyu mtoto wa jirani alichukuliwa ili awashikilie wale watoto wadogo wakiwa kwenye pikipiki. Awali kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Alfred Mbena alithibitisha kutokea kwa ajali hiyo akisema ilitokea usiku juzi Juni 28, 2024 saa 1 usiku katika eneo la mlima Ipogoro kata ya Kitanzini kwenye barabara kuu ya Iringa Dodoma. Kamanda Mbena amesema pikipiki ambayo ilisababisha ajali hiyo iliyokuwa ikiendeshwa na Hassan Barhani mwenye umri wa miaka 17 ilitoroshwa muda mfupi baada ya ajali hiyo kutoweka. Alisema abiria waliokuwepo wambeba katika pikipiki hiyo Helena Thomas mwenye umri wa miaka 12, Ali Tenywa mwenye umri wa miaka 9 na Gabriel Gongo mwenye umri wa miaka 5, wote wakiwa ni wanafunzi wa shule ya msingi Ipogoro walifariki dunia. Alisema pikipiki hiyo iligonga ubavuni upande wa kushoto kwa gari lenye namba za usajili RAG 450N mkwaju RL 5161. Alisema lori hilo lilikuwa likitoka Ruvuma kuelekea Dodoma likiendeshwa na Saidi Rashid mwenye umri wa miaka 27 mkazi wa Dar es Salaam na kusababisha vifo vya watoto wanne akiwemo dereva wa pikipiki na abiria wake watatu. Kamanda huyo ameongeza kuwa kutokana na uchunguzi uliofanyika, chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa pikipiki kujaribu kulipita lori hilo upande wa kushoto na kuligonga ubavuni na kuanguka na kisha kukanyagwa na magurudumu ya nyuma. Amesema miili ya marehemu imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa. Kwa mujibu wa mashuhuda wa ajali hiyo, amesema imetokea baada ya bodaboda huyo kujaribu kupita kwenye upande usio wake na baada ya kupoteza mwelekeo ndipo lori hilo lilipogongana. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yameweza kutokea kule Iringa mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na sintofahamu ya dereva pamoja na abiria zake. Mimi ni Ezekiel Mteru kutoka Baharia TV.
Mimi Ramadhan Saidi Mlula.
Okay, tuendelee.
Mimi hawa watoto waliokufa ni wajukuu zangu, watoto wa binti wangu wa kumzaa mwenyewe. Nilipopata habari hizo niko kijijini shamba. Napata habari hizi ndio nikaanza kuondoka kule kwa mguu na kuja taratibu mpaka mochwari. Fika mochwari kweli nashuhudia watoto wamekufa. Basi ndio tukafanya utaratibu wa mazishi. Tukakuja kufanya mambo ya mazishi.
Tuambie hawa watoto ni kaka au wamefuatanaje? Kuanzia huyu.
Hawa watoto, huyu mkubwa aliyokuwa anaendesha pikipiki ni mjomba wao na hawa watoto wawili. Watoto wa dada yake kabisa, wa mama mmoja na yeye. Na huyu mtoto mwingine wa kike ni mtoto wa jirani yetu, kama uchochoo mmoja. Kwa hiyo walikuwa huko jirani sana. Yaani kama ni familia moja wote.
Kwa hiyo hawa watoto wengine wawili
Ni watoto wa dada yake wa huyu dereva bodaboda huyu. Ndio watoto tufanye naye ni watoto wake.
Tuambie walikuwa wanatoka wapi wanaelekea wapi?
Wanatoka Ipogolo wanakwenda mjini kwa mama yao. Kule mjini ni kwenda tu kwa sababu ile mama anafanyia kazi kule. Na wao walikuwa wanakwenda kule kwa ajili ya kuwasaidia bado vidogo sana, kuwafulia nguo, kuwaogesha na nini. Kila Ijumaa ina maana alikuwa wanafanya kitu kama hicho. Lazima kila Ijumaa nawapeleka, wanakwenda kufanyiwa shopping kule nini, wanarudi. Sasa ilikuwa kama ni mazoea hiyo, ni mara kwa mara.
Na huyu mwingine yule kule,
Yule ni jirani yao ambao wako pamoja sana, ambaye walikuwa wanapokwenda kule mara nyingi walikuwa wanakwenda naye pamoja.
Nini ushauri wako? Wanaonekana walikuwa wakiwa kwenye bodaboda wote watatu wanne wote. Nini ushauri wako kwa vijana wanaoendesha bodaboda?
Ushauri wangu kwa kweli ni makosa kupakia watu wanne, si vizuri. Na alipakia watu wanne kwa kusudi. Wale watoto wengine ni wadogo sana, kwamba huyu wanne awashikilia hao wawili, yule mtoto wa kike awashikilia wawili ili wasije wakadondoka. Ni hilo tu. Basi.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Stuart Jackson Kimbavala, ni kamanda mkuu wa bodaboda mkoa wa Iringa. Lakini nina paki Ipogolo, kazi zangu nafanyia Ipogolo. Jana muda kama wa saa 4 nilipata taarifa kwamba kuna ajali imetokea mlimani hapo Kisima cha Bibi. Baada ya kupata taarifa ile, tulianza kushughulika ili tujue ni nani ambaye amepata hiyo ajali. Lakini baada ya muda kidogo kweli nilipandisha mpaka eneo la tukio. Tulifika pale eneo la tukio nikiwa mimi na mwenyekiti wangu wa kanda Bwana Kayoyo. Tulivyofika eneo lile tulikuta kweli ile ajali imetokea pale. Yule kijana anaitwa Kulwa, ni familia ya kina Mlula. Alikuwa amepakia watoto wa dada yake wawili alafu na jirani yake mmoja. Kwa hiyo walikuwa amepakia watu watatu, yeye ni wanne. Kwa hiyo alipofika hapo Kisima cha Bibi, pikipiki ilimshinda akapata ajali. Ni kweli hilo huwa tunalikataza sana, na ni kipaumbele changu kikubwa. Nafanya mikutano, nafanya mpaka safety meeting. Tuna safety meeting ambayo huwa tunaifanya kila wiki, kila Jumamosi, ya kuwaelekeza usalama barabarani kwamba wasipakie mishkaki, alafu pia wasipakie watoto wadogo ambao hawawezi kujishikilia. Mtoto ambaye hajatimiza umri wa miaka 18 asipande pikipiki yeye peke yake, inatakiwa apande na mtu nyuma kwa ajili ya sapota. Kwa hiyo hivyo yeye alikosea kwa sababu kwanza kupakia mishkaki ni kosa, lakini inatokea kama bahati mbaya. Unajua siku ya kifo huwa haina taarifa. Siku ya kifo haina taarifa, kwa hiyo ilitokea hivyo basi.
Ndo.
Kwa jina naitwa Zuberi Isa Mapila, ni mwenyekiti wa bodaboda Iringa. Kwa kifupi niseme kwanza nasikitishwa sana kwa tukio ambalo limetokea. Tumepoteza nguvu kazi, tumepoteza taifa la leo na kesho. Ajali hii sitoweza kuihadisia sana kwa sababu na uchungu sana, lakini niseme tu kwamba kila kitu tunajifunza baada ya kufanya makosa. Tukifanya kosa basi tunajifunza ili tusirudie kosa. Kiukweli ni makosa, alipakia watoto wadogo na ye mwenyewe, na limetokea tatizo, ni pigo kubwa sana kwa familia. Niipe familia pole za dhati kama mwenyekiti wa bodaboda Iringa, lakini vile vile sisi kama bodaboda tumekuja kuungana kuhakikisha tunaenda tunamzika ndugu yetu na tunazika familia kwa ujumla, kwa sababu wote waliofariki ni familia moja. Huyu bodaboda mwenzetu, kijana mwenzetu alipakia wajomba zake, watoto wa dada zake. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, kiukweli ni jambo la kusikitisha, lakini ni wasii bodaboda ambao bado tuko hai kwamba tujitahidi tusibebe mishikaki, tufate utaratibu, tuvae viatu, tuvae makoti, tuvae element, kusudi zikitokea changamoto kama hizi tuwe tuna uwezo wa kuweza kudhibiti, walau hata sio kwa 100%, walau kwa asilimia fulani unakuwa umeweza kujikinga kiasi kwamba matatizo yasikutokee makubwa zaidi. Kiukweli tumesikitishwa sana msiba huu wa ndugu yetu Doto, inatuuma sana sisi kama taasisi ya bodaboda. Kiukweli ni jambo ambalo linasikitisha sana sana, sio kidogo. Ni msiba mkubwa, ni pigo kubwa kwenye bodaboda, ni pigo kubwa kwenye serikali, ni pigo kubwa kwenye taifa hili kwa msiba huu ambao umetokea, kwa sababu huwezi jua kijana huyu amefariki ni dereva bodaboda, lakini ana umri mdogo sana, hatuwezi jua kesho angekuwa nani. Kwa hiyo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.